Bwana, tumeanza hivyo na leo mada yetu kuu ni jinsi ya kutumia chakula kama dawa. Jinsi ya kutumia chakula kama dawa. Kwa leo kuna somo zuri na kuna solution hapa. Hii ni solution tunaipata. Chakula kinakuwa dawa. Unawezaje kukitumia? Niko na Dr. Grayson Babishomba, tunapiga hapo. Karibu sana Doctor.
Asante sana mkurugenzi.
Tunaanzia wapi?
Sawa sawa. Najua mwili wa binadamu una mifumo mingi sana. Na katika hiyo mifumo, mfumo ambao unategemewa na mwili wote, mfumo ambao ni mfumo tegemezi ni mfumo wa chakula. Yaani mwili wako wote unategemea mfumo wa chakula ili uweze kujipatia mahitaji yake yote. Kwa hiyo mfumo wa chakula ndio mfumo tegemezi ukiwa wa kwanza, lakini ukifuata mfumo wa damu. Hii ni mifumo miwili ambayo mwili unaihitaji sana au unaitegemea ili iweze kuendesha shughuli mbalimbali ndani ya mwili wako.
Okay.
Naam. Sasa chakula ni kizuri sana. Lakini sasa kuna vyakula ambavyo unakuwa hutakiwi kula endapo ukiwa unaumwa, yaani ukiwa na tatizo, changamoto ya kiafya, kuna baadhi ya vyakula ambavyo unakuwa hutakiwi kula. Watu wengi sana hawajui. Ukiwa unaumwa, ule ni wakati ambao hautakiwi kula sana. Ili upe nafasi mwili wako kuweza kujitengeneza wenyewe. Unatakiwa ule vyakula ambavyo havijapikwa sana, vyakula ambavyo ni vina uhai niseme. Yaani vyakula ambavyo ni vya asili zaidi, lakini ukiweza basi kula vyakula ambavyo havijapikwa pikwa sana. Kwa mfano kachumbari, kwa mfano matunda. Ili upunguzie kazi mwili wa kumeng'enya chakula, ili mwili ufanye shughuli zingine za kuweza kurekebisha matatizo ndani ya mwili wako. Kwa sababu mara nyingi sana unapotumia dawa, lengo la dawa ni nini?
Okay.
Ni kuwezesha mwili wako uweze kutatua tatizo lake. Yaani sio kama dawa ndio zinatibu, dawa zinauwezesha mwili wako uweze kupambana na hiyo changamoto ambayo unayo ya kiafya. Sawa?
Okay.
Naam. Sasa kwenye vyakula hivi, nyama, chapati na sukari vinasababisha kuenea kwa kansa.
Dokta, umesema ni
Nyama, chapati na sukari vinasababisha kuenea kwa kansa.
how, doctor?
Mtu yoyote yule, kama unaumwa ugonjwa wote, hujajua labda hujapima, sawa, lakini unahisi inaweza ikawa kansa, au umepimwa kugundulika una kansa, hivi vyakula hutaki kuvitumia kabisa, kwa sababu nyama, hapa naongelea nyama nyekundu. Ukiwa unaumwa kansa afu ukala nyama nyekundu, ile kansa waga inasambaa kwa kasi sana. Kwa hiyo ukiwa na kansa au umeambiwa una kansa, hutaki kula nyama nyekundu. Labda ule nyama za ndege, nyama ya kuku, bata na ndege mbalimbali. Lakini nyama nyekundu hutakiwi kula kabisa. Lakini pia chapati. Chapati sio chapati peke yake, lakini vitu vyote ambavyo vimetengenezwa kwa ngano hautaki kuvitumia wakati huu ambapo afya yako ina tatizo lolote. Chapati na vitu vyote ambavyo vimetengenezwa kwa ngano, basi inabidi uviepuke wakati huu ambapo sasa unakuwa una tatizo afu hujajua ni tatizo gani. Lakini kitu kingine, sukari. Napoongelea sukari hapa niweke sawa. Kisayansi sukari haina madhara yoyote. Lakini sukari ile ambayo mwanadamu ameitengeneza mwenyewe, ile ni sukari ambayo unatakiwa ukae naye, mgonjwa wa kansa au mtu ambaye una viashiria vya kansa ukae nayo mbali. Sukari na vitu vyote ambavyo vimetengenezwa kwa sukari, soda, juisi, au sukari yenyewe kuweka kwenye chai, inabidi uiepuke sana, kwa sababu ukitumia itasababisha kansa iende kwa kasi sana, kiasi kwamba ile kansa inaweza ikawa na spidi kubwa kuliko ile spidi ya dawa kutibu. Kwa hiyo kansa ikaweza kukudhibiti. Lakini pia sasa kwa yule ambaye anakuwa anaumwa kansa sasa, lakini bado ndo anashughulikia matibabu, alafu ana maumivu makali, kitunguu saumu unaweza kukitumia kama huduma ya kwanza kuweza kuondoa maumivu. Kinatibu maumivu kabisa ambayo yanasababishwa na kansa wakati anaendelea na matibabu, kwa sababu kansa inatibika. Naam. Kwa hiyo hivi vitu inabidi viepuke ili uweze kuwa na afya njema kabisa. Ukiwa unaumwa kansa usitumie hivi vitu kabisa. Au kama una ugonjwa wote, yaani ugonjwa gani, lakini unahisi inaweza ikawa kansa, epuka kwanza au sitisha kula hivi vitu, ili kama ni kansa ili isije ikasambaa kwa kasi sana, kwa sababu hivi vitu ukivitumia afu na kansa ni kama umewasha moto kwenye petroli. Ile kansa inasambaa kwa kasi kubwa sana kiasi kwamba unaweza kuidhibiti, inaweza ikawa ni kazi kubwa sana kwako.
Okay.
Kwa hiyo nani, chakula ni kizuri, lakini kwa mgonjwa wa kansa basi ni vizuri akakiepuka.
Okay, ambapo akaviacha, ambapo umesema hapo ni nyama, chapati pamoja na sukari.
Naam. Chapati na vitu vyote ambavyo vimetengenezwa kwa ngano.
Okay.
Yes, na ngano yenyewe. Kwa hiyo ukiviepuka hivi utaweza kwanza kansa yako haitaweza kusambaa kwa kasi. Kama kansa haisambai kwa kasi, na wewe inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuidhibiti ili isisambae kwa kasi. Kwa sababu hata kama unatumia dawa, kama hii unakula vyakula ambavyo vinasababisha kansa yako isambae kwa kasi sana, ni vigumu wewe kuweza kuidhibiti. Sawa, ile kansa yako Mwisho wa siku inaweza ikakuletea changamoto kubwa sana.
Okay.
Naam.
Basi tumeanza hivyo na hilo la kansa, na bila shaka umemsikia vizuri kabisa Dokta. Dokta, tuende kwenye eneo lingine.
Dunia sasa hivi miaka mingi sana ndugu zetu wamekuwa wakiteseka na virusi vya ukimwi. Yani HIV. Na matatizo mengi sana yametokea sasa kwa nchi za Afrika kidogo ndo hii janga linasumbua. Kuanzia mwaka 2028 Afrika itaanza kutibu ukimwi kwa kutumia jua. Lakini naam, kuanzia mwaka 2028 Afrika itaanza kutibu ukimwi kwa kutumia jua. Lakini hili jambo liwezekane, inabidi wakulima kidogo, tuna ombi kubwa sana kwa wakulima. Mkulima wa aina yoyote unapoenda kununua mazao kwa ajili ya kulima, tafadhali sana unapoenda kununua mazao hakikisha umeangalia zile mbegu zisiwe ni mbegu zilizoboreshwa. Siku hizi makampuni mengi yanaandika, ukienda kununua mbegu unakuta wamekuandikia GMO au non GMO. Non GMO ina maana hii ni mbegu ya asili haijaboreshwa. Kwa hiyo mkulima unapoenda kununua mbegu hakikisha umeona neno non GMO kwamba hii mbegu ni ya asili kabisa haijaboreshwa. Kwa sababu hizi mbegu ambazo zimeboreshwa za kisasa hizi ambazo mtu akizipanda, akipanda mazao, akivuna yale mazao hawezi kupanda tena, zinakuwa sio salama sana kwa afya ya binadamu, na kwa mchakato huu hatutaweza kufanikiwa. Lakini jambo la pili, wakulima wawe waaminifu pia wanapoenda kununua dawa za kuulia wadudu. Wajitahidi tafadhali, zile dawa zinakuwa zina maelekezo kwamba ukishaimimina ile dawa kwenye mazao, yale mazao usiyavune mpaka baada ya muda fulani. Kwa hiyo wafanyabiashara, wakulima kidogo wajitahidi, ukipuliza dawa kwenye mazao yako usiyavune yale mazao mpaka ule muda ambao umewekwa sasa kwamba dawa inakuwa ishaisha nguvu, ufike ule muda. Lakini usimwagilize, usimimine dawa leo, baada ya siku moja na siku mbili unavuna. Mtu anapoenda kula anakuwa anakula yale madawa yanamharibia afya yake badala ya kujenga. Lakini jambo lingine, wakulima wajitahidi sana kutumia mbolea kwa wastani, kwa sababu pia mazao haya yanapokuzwa kwa mbolea nyingi sana yanapoteza sifa ya kuwa mazao ya asili. Kwa hiyo hili jambo halitoweza kuwezekana bila wakulima kutusaidia kwenye upande wa chakula, kwa sababu wao asilimia kubwa afya zetu ziko mikononi mwao. Kwa hiyo jitahidi wanapoenda kulima chakula chao basi wazingatie haya mambo. Lakini hata wewe pia ambaye unaweza ukawa una shamba, una chakula nyumbani, basi jitahidi ukiwa unalima chakula chako pia zingatia haya mambo ili chakula chako hicho kiwe na afya bila kuleta madhara mengine, kwa sababu vinginevyo utakitumia utatibu moja alafu utaleta tatizo lingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukizingatia basi utaweza kuishinda hii vita mwaka 2028.
Okay. Na hii ni kutumia, by the way, itakuwa ni kupitia mazao sasa. Mazao yetu ndio tutakuwa tuna uwezo wa kuweza kutibu.
Tutatibu kwa kutumia jua, lakini tutakuwa tuna kisaidizi ambacho hicho ni chakula. Lakini chakula chenyewe sasa inabidi kiwe ni chakula ambacho ni kina sifa ambazo nimezitaja hapa.
Okay.
Sawa? Kiwe ni chakula ambacho mbegu zake ni za asili kabisa, so sio hizi zilizoboreshwa.
Okay.
Lakini pia kiwe ni chakula ambacho matumizi ya dawa matumizi sahihi ya dawa yazingatiwe.
Okay.
Lakini pia mbolea. Unajua mazao ukiyawekea mbolea nyingi sana, mbolea yanapoteza dawa, yanapoteza sifa ya kuwa dawa za asili. Wanakuwa yale mazao yanakuwa kama vile ni kuku broiler sasa. Mfano rahisi. Kwa hiyo watu wajitahidi kidogo, wakulima wasitumie madawa mengi hasa sasa ambao hawana uhakika nayo, kwa sababu yale madawa yanaenda yakaathiri ule mmea kiasi kwamba ukila wewe unakuwa inakuletea changamoto ndani ya mwili wako, kwa sababu unakuwa unakula yale madawa ambayo yametumika kumwagilia ule mmea.
Okay. Tukirudi hapo kwenye jua, mwingine anaweza kawa anajiuliza jua kivipi? Jua tumekuwa nalo miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Kwa nini 2028 alafu kwa nini jua tulitumie?
Sawa sawa sawa. Sasa unaweza ukawa una bunduki lakini ukapigwa makofi na mtu ambaye ana fimbo peke yake, kwa sababu tu wewe huna maarifa jinsi ya kuitumia hiyo bunduki. Sasa jua tumekuwa nalo, lakini tumekuwa hatujui nini tufanye. Sawa? Kwa sababu ziko namna ambazo zinatakiwa zifanyike ili jua liwe na manufaa kwako. Sasa katika utaratibu ambao tutakuja nao tukianza, tutakuwa tunawashauri, utakuwa unakaa juani, lakini utakuwa unakaa juani bila nguo. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao tunaweka vizuri ili jambo lifanyike kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini jambo lingine, jua la saa ngapi, ukae muda gani, sawa? Na ukiwa pale jua, ukiwa juani, ule nini usile nini. Sawa. Kwa hiyo tutakuja na mfumo mzuri kabisa kiasi kwamba yule mtu ambaye ana changamoto hii basi tutaweza kunusuru taifa, kwa sababu jua ile vitamini D ambayo inatokana na jua imeonyesha uwezo mkubwa sana wa kuweza kuziboresha kinga zako za mwili na kuzipa uwezo kinga zako za mwili kuweza kukabiliana na zile seli na zile kinga mwili ambazo zinafanya kazi tofauti na mwili.
Sawa. Kwa hiyo ile vitamini D imeonekana kuzipa nguvu sana zile kinga zako za mwili ili ziweze kupambana kwa usahihi kabisa na hizi seli zingine ambazo zimeingiwa na virusi.
Okay.
Mwisho wa siku hizi seli zako za mwili zikiwa zina nguvu zaidi zikadhibiti hizi, basi kwa neema ya Mungu unaweza ukarecover ukarudi kuwa sawa kabisa.
Sawa, kwa hiyo hii bado inaendelea, bado mnaendelea na utafiti.
Tuko 70% hadi sasa hivi.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo unaweza tukatusua 2028.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Bwana, hebu tuichukue hiyo, iko mbioni hivi karibuni na Dr. Grayson na wenzake bado wanaendelea na hii tafiti, na umesikia hapo ni asilimia zaidi ya 70 na 2028 si mbali. Kwa hiyo hebu tuisubiri. Ila mimi nasubiri sana hizo njia. Kama inabidi utoke bila nguo kae nje. Kivumbi hapo.
Sasa ndio maana kidogo tunataka taratibu mzuri ili pia isije kawa changamoto kwa watu wengine.
Yes.
Yes.
Basi sawa, lingine dokta ambalo tuko nalo.
Sasa kwa tunazungumzia vyakula sasa. Nigusie wale wanaume ambao sasa hivi wanaitwa blaza kwa sababu shughuli hamna. Unajua shughuli kama hamna nyumbani, mkeo baada ya kuita mume unakuta anakuita blaza kwa sababu mambo yanakuwa yaendi. Sasa nimekuja na suluhisho hapa. Juisi ya pilipili kichaa inaongeza nguvu za kiume. Juisi ya pilipili kichaa inaongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo unaweza ukachukua pilipili kichaa zile ukatengeneza juisi, au kama huwezi kutengeneza juisi basi unaweza ukatafuna. Kwa sababu pilipili kichaa.
Dokta, ngoja kwanza. Hii ni juisi ama tunazungumzia pilipili ama ichechandu kwa ajili ya kulia chakula? Ama inapaswa kuwa juisi?
Hapa naongelea juisi ya pilipili kichaa kwa sababu pilipili kichaa ina uwezo mkubwa sana kuweza kuvuta damu kuelekea sehemu mbalimbali za mwili wako. Hata wewe hapo ukipaka pilipili kwenye mkono, utaona msukumo wa damu kwenda kwenye ule mkono ambako umepaka pilipili ni mkubwa sana. Sasa kumbuka mwili wako wewe unajipatia mahitaji yake kutoka kwenye damu. Sasa ukiwa unakula hii pilipili, juisi ya pilipili itasababisha mzunguko wa damu na kuwa uko sawa mwilini. Kwa hiyo mwili wako unaweza kujipatia mahitaji yake kwa urahisi na kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini pia hata kama nguvu zako za kiume zimesababishwa na presha yako, labda presha yako iko chini sana au iko juu sana, pilipili hii inatibia matatizo kabisa ya presha. Kwa hiyo kama upungufu wa nguvu za kiume umesababishwa na presha yako haiko sawa, presha yako itakaa sawa na utaweza kupona kabisa hili tatizo la upungufu wa nguvu za kiume.
Hii juisi ya pilipili dokta, tunachanganya na nini? Labda ni tie zangu machungwa mengi afu pilipili kidogo ama?
Hapana, hapana, hapana. Kama uwezi basi unaweza kuwa unatafuna pilipili kichaa. Naam, ni naona mimi anacheka sana hapo, lakini ni njia ambayo inafanya kazi vizuri kabisa kwa sababu pilipili ina uwezo mkubwa sana kuvuta damu. Kwa hiyo ukitumia ndani ya muda mfupi mambo yatakuwa poa kabisa. Hata kama wewe una shinikizo la damu halijakaa sawa, hii inaweka sawa kabisa. Hata kama kuna wengine labda ana ugonjwa asthma, hii pilipili inatibia asthma kabisa. Hata vidonda vya tumbo pia, pilipili kichaa ni tiba moja kubwa sana ambayo ukitumia itakusaidia kukaa vizuri kabisa.
Okay, lazima hiyo pilipili kichaa.
Ni pilipili kichaa.
Bwana, hebu tuichukue. Mablaza mpo? Sikia hapa daktari anasema pilipili kichaa ni nzuri kwenye kuboresha kwenye lile eneo. Kwa tuitumie bwana.
Kabisa kabisa.
Lakini inapaswa kuwa juice.
Kabisa. Au ukatafuna.
Si.
Au ukachukua hiyo pilipili kichaa kwa unatafuna.
Usichanganye na chochote.
Hapana.
Bwana, shida iko hapo. Bwana, basi sawa.
Lakini kuna jambo ambalo nisema nitaligusia la wadada zetu siku hizi wanapenda sana sasa hivi fashion bwana. Imekuwa ni fashion kuacha vitovu wazi. Nisema nitaizungumzia wiki hii. Sasa, naam.
Kabisa. Karibu dokta, tuizungumzie hii.
Fashion ni nzuri sana. Wala si hatukatazi fashion. Lakini jitahidi unapofanya fashion ile usije ukazalisha matatizo mengine. Kwa sababu wanawake wanaoacha vitovu wazi wataolewa na waganga wa kienyeji. Wanawake wanaoacha vitovu wazi wataolewa na waganga wa kienyeji.
Kwa nini?
Unajua kile kipindi ambacho mtoto anakuwa yuko tumboni, kinachokuwa kinamfanya aendelee kuishi yule mtoto ni kitovu. Kwa sababu kwa mwanadamu kitu cha kwanza cha muhimu zaidi ni kichwa, lakini cha pili ni kitovu. Wanawake wengi au akina dada wengi wanapata matatizo mengi sana ya kiafya ambayo hata mengine hospitalini hayaonekani kwa sababu ya kuwa wanaacha vitovu nje. Umewahi kujiuliza kwa nini tangu unazaliwa hadi unakuwa mtu mzima haukuwahi kuona nguo ya bibi yako ya ndani? Umewahi kujiuliza kwa nini mtoto akizaliwa kitovu chake waga kitupi ovyo ovyo? Kamuulize bibi yako, atakupa majibu.
Asante. Bibi mwenyewe yupo? Kwa hiyo kuna possibility ya kuolewa na waganga, watu wanaoacha vitovu wazi.
Ukimuuliza bibi yako atakupa majibu kwa nini na kwa nini nimekwambia hivyo.
Jamani mna bibi huko?
Hebu muulize bibi, mpigie simu sasa hivi. Basi sawa, dokta, kuna swali hapa nimeulizwa na hili swali limekuwa nikiulizwa sana na kwa tamani tumalize nalo pia siku ya leo kuhusu kujichua. Kuna watu wanahisi, wanasema kujichua kunapunguza kunachangia pia upungufu wa nguvu za kiume, lakini wapo ambao hawaamini. Na yupo mmoja, blaza mmoja, yeye anasema mimi nimepiga miaka nenda miaka rudi hii michezo, lakini hazijawahi kushuka nguvu zangu. Walau kwa vile uko hapo tusaidie. Kujichua ama punyeto inapunguza nguvu za kiume?
Basi kwa kuwa ni swali ambalo limerudiwa sana, limezungumziwa sana, basi wiki ijayo tuje kulijibu kwa ufanisi mkubwa kabisa na tueleze nini sasa kimo ndani yake, kwa sababu ni kweli kabisa kama ulivyosema. Imekuwa inasemwa mara kujichua kunasababisha upungufu wa nguvu za kiume, lakini mwingine anashangaa mbona mimi nguvu zangu hazijawahi kupungua na anafanya hii mara nyingi sana.
Na anapiga hii michezo kila siku.
Lakini nguvu zake ziko sawa muda wote. Sasa watu wengi sana wako hawakielewi. Sasa hili ni jambo kidogo ambalo linahitaji ufafanuzi mkubwa sana ili mtu aelewe, aache kuwa na wasiwasi. Sasa wiki ijayo nitakuja kulizungumzia kwa undani zaidi kabisa nini na nini kinafanyika unapoambiwa inasababishaje, nini kinatokea. Nitakuja kulizungumzia zaidi wiki ijayo ili watu wapate elimu nzuri kabisa kwa ufanisi mkubwa na kwa undani kabisa, ulizadadavue kwa undani kabisa ili tuweze kuondokana na hii changamoto ambayo watu wengi sana wanatesa kwenye akili zao.